Tu saa hii chakula tuweke hapa, kuna wengine hawatakula. Anakwambia mimi sikulani mbele ya wa, lakini wewe utafikiria ni uoga, lakini hiyo ni madhabahu yenye ameijenga ndani yako, lakini unaweza hama tena na ujenge madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siri ya Abrahamu alikuwa ameelewa mambo ya madhabahu. Nitafutie mahali ambapo hapo tu penye ulikuwa penye Abrahamu akishahama penye alifika pale Bethel akaweka madhabahu, akajenga madhabahu Shekemu, I think Shekemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Abrahamu alipotoka alijua chochote kitakachonisaidia, sitatoka na chochote, lakini lazima niende na nini? Na madhabahu ya Mungu. Akafika pale akajenga madhabahu, akamtendea Bwana madhabahu pale Shekemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepata hapo?
Mstari wa 6.
Soma. Bado unalala?
Hapana. Soma. Mstari wa 6 inasema Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni mwa More.
Yes.
Na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya Abrahamu kumjengea madhabahu, alijua mahali mahamia hapa ni pageni, na sisi Paulo, kwa hivyo lazima niweke madhabahu, nikuwe naweka sadaka zangu pa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua watu wanasema ati hii vitu ya sadaka sijui ilianza tu kwa kanisa za saa hii. Unajua mimi huanga saa zingine nahubiri na saa zingine huwa nahubiri hata kwa gari ama saa zingine kazini, na mostly huwa natusiwa hata saa zingine, lakini wanaona si kutusiwa, ni kukosa ufahamu. Maana sadaka na madhabahu aliyeamrisha ni Mungu. Ndio sababu wakati wa kwanza ni kwamba ule Kaini na Abeli hakukuwa kuna pasta wakati huo, lakini walikuwa wanaenda kwa madhabahu wanatoa nini? Sadaka zao. Kaini naye akatoa sadaka gani? Akasema mimi unajua sina, mimi nakwanga tuna hii cabbage. Na unajua alikuwa anapanda cabbage. Na hata cabbage uchukue mzuri. Yeye alikuwa anachukua ile imeunguaungua. Kwanza anajua cabbage zenye kwa shamba. Sasa